Shoga yangu wewe, kwa nini una ngozi yako ina rangi 10 tofauti? Yaani ngozi ya nywele, ngozi ya uso, ngozi ya shingo, ngozi ya mikono, ngozi ya miguu, ngozi ya mapaja ni tofauti. Yaani wewe una rangi nyingi kama kima. Sisi tunaelewana, sio kinyonga. Yaani hueleweki, makwapa na rangi yake, mapaja na rangi yake, oo na rangi yake, miguu na rangi yake, elbows na rangi zake, magoti na rangi yake. Wewe tu kiumbe mmoja, mtu mmoja. Alafu unaingia kusema kwamba wanaume hawatoi hela, wanaume hawatoi hela siku hizi. Wewe, nimekuita mara mbili. Wanaume wanatoa hela. Ni vile tu wewe ulivyojiweka mamdogo. Kila siku naongea hapa. Haya, leo nimekuja, njoo nikufundishe jinsi ya kuoga. Je, unajua jinsi ya kuoga? Asubuhi unaogaje mamdogo? Je, una pre-cleanse asubuhi? Alafu unatumia nini baada ya pre-cleanse? Kwanza unajua pre-cleanse maana yake nini? Na pre-cleanse unatumia sabuni gani? Ukitoka kutumia sabuni ya kipande unatumia sabuni gani? Ukitoka kutumia sabuni zingine unatumia sabuni gani? Unatumia brush gani kuoga? Unatumia manukato gani kujipaka baada ya kuoga? Treatment ya asubuhi inaitwaje na treatment ya usiku inaitwaje? Asubuhi tunafanya treatment au tunafanya preparations? Usiku tunafanya treatment au tunafanya preparation? Kama haya yote huyajui, mamdogo, njoo nikufundishe jinsi ya kuoga kwanza. Huenda unanuka, ndio maana wanaume hawatoi hela. Nilienda benki majuzi, nikakutana na dada mzuri, kapiga nguo yake fresh, unyunyu fresh, mzuri, usoni anavutia. Akaja kakaa pembeni yangu, akana nishangaa. Mimi nikaa niko busy na simu, nachezea simu, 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 simu. Jamani, kuangalia miguu, miguu ni meusi, usoni ni mweupe, hizi elbows hizi nyeusi. Sasa sababu kwa amevaa suruali sikuona magoti. Kucha kabandika, anawaka usoni, lakini huku elbows jamani ni nyeusi. Nikasema Mungu wa rehema jamani, watoto wetu hawa. Lakini kutwa kucha ananiangalia, yani side eye, anani side eye, ananiangalia kwa pembeni. Mimi piga kigauni changu, nina rangi moja, magoti moja, miguu moja, paja moja, uso, shingo, sura, uso tuna rangi moja. Basi na unyunyu wangu unatofautiana na wakwake. Wakwangu unaita, unavutia. Sisi tunaelewana. Nikajua tu dada, shida sio mafuta na upaka, shida ni bafuni. Skin Care for Dummies, jamani, subscribe, like, comment. Karibu usikilize darasa la Skin Care for Dummies, darasa kuu. Njoo WhatsApp ujifunze jinsi ya kuoga mamdogo. Mimi sikubembelezi, aibu unaipata wewe, mimi nakusaidia tu. Ehe, bado hujaoga mamdogo anti. Nasemaje? Bado hujaoga. Na kwa nini wanaume wanasema unanuka? Unanuka kwa sababu maogo yako, kuoga kwako bafuni hakuko sawa. Sisi tunaelewana, hakuko sawa bafuni. Umenunua kila kitu mpaka umechukia. Ukisikia habari za skin care hutaki hata kusikia, una block. Mamdogo unblock. Shida sio wauzaji, shida ni wewe mamdogo. Njoo nikufundisha jinsi ya kuoga. Hamna haja ya kuwa mzuri kupaka ma makeup usoni, akati huku ndani unanuka, kwapa linanuka, uchi unanuka, bibi ananuka, si nani ananuka. Alafu wewe unakuja kutuambia kwamba wanaume hawatoi hela, wanaume wachoyo. Sasa kama unanuka, mimi nakupaje hela jamani? Hata kama nimekupenda, mbona hivyo lakini? Hebu simamia kwenye mstari wako kama mwanamke, kama mwanamke feminine, unayejielewa. Hebu simama kwenye nafasi yako, alafu uone kama hizo hela hazitakuja. Hivi inakuwaje sisi jamani hela tunapewa? Nyinyi wenzetu mna shida gani? Mbona mpewi? Njoo nikufundishe mimi ndugu yako jinsi ya kuoga, uende zako ukaoge. Hujui kuoga. So, Skin Care for Dummies leo ni kuhusu body routine, jinsi ya kuoga. Kuna body routine ya aina mbili. Kuna body routine ya bafuni, kuna body routine nje ya bafu ambapo ndo utajipaka mafuta manini manini manini. Hiyo ulikuwa hujui, ndo nakuelekeza kwa juu juu. So asubuhi na jioni ni body routine. Lazima uoge kwa siku mara mbili mamdogo. Acha kutuletea za kwako za kuleta, nasema baridi. Baridi Dar es Salaam bwana. Anyway, asubuhi utaoga. Utaoga na sabuni za aina mbili kulingana na ngozi yako. Tunarudi kule kule, ngozi yako ni nini? Ni mafuta, ni kavu, ni kawaida, ni mchanganyiko au ni sensitive? Sisi tunaelewana? Ehe. Ukija darasani utaniambia una ngozi gani. Tusha discuss Skin Care for Dummies, checking video number 1 hapa. And then asubuhi utaoga kwa kipande. Asubuhi inaitwa ni Preparation, kwa sababu asubuhi unatoka unaenda kwenye mizunguko na nini na nini. Ukirudi mama, usilale, lazima uoge. Hiyo inaitwa treatment. Usiku kuoga usiku ni treatment, asubuhi ni preparation. So lazima uwe na sabuni aina mbili. Sabuni ya kipande ni lazima asubuhi na jioni, lazima. Kwa hiyo inaitwa, utaanza na kuoga kwa sabuni ya kipande kwa maana ya kuna pre-cleanse kipande chochote kulingana na aina ya ngozi yako. Sawa, ukija darasani nitakwambia tumia sabuni ya kipande gani kulingana na ngozi yako. Hapa ni juu juu tu. Utaoga na sabuni ya kipande. Ukishaoga na sabuni ya kipande mamdogo, and then utachukua sasa hizo brushes zako za kuogea, na kila brush inaendana na skin type. Una ngozi gani kutumia brush gani? Sio kila brush utatumia. Sisi wenye sensitive skin hatutumii kila brush. Sisi tunaelewana? Ehe, kuna aina brush nitakufundisha. Kwa hiyo njoo usome. Alafu utatumia sabuni ya maji ambayo ndo zinaitwa shower gel au body cream. Sasa shower gel wanatumia wale wenye ngozi yao, na body cream tunatumia sisi wenye ngozi zetu. Njoo usome ujue ngozi yako ni ipi natakiwa kutumia. Huwezi kwenda tu ukachukua shower gel ukatumia wewe ngozi yako ni kavu au ni sensitive, huwezi. Na huwezi kwenda kuchukua body cream ukatumia wakati wewe ni oil skin au normal skin. Sisi tunaelewana? Normal kidogo angalau, combination angalau. Lakini oil skin, ngozi yako ya mafuta, ukatumia body cream tutakushangaa. Wewe ni shower gel. Sisi tunaelewana? Njoo darasani tutajifunza zaidi. Sawa eh? Ukishaongea na hizo sabuni za maji utajikausha. Kuna namna ya kujikausha mamdogo. So unajikausha mpaka unakauka. Yule mwenye ngozi kavu hatakiwi kujikausha mpaka kakauka kauka kao. Ila mwenye mafuta au nomo anaweza kujikausha kakauka kau kau. Ukaingia chumbani kwako, kuna products za kupaka ukiwa na ngozi kavu na ukiwa na ngozi ya mafuta, kabla hujapaka mafuta. Na kuna timing ya kupaka mafuta. Sisi tunaelewana? Ehe. Usiku sasa wewe unataka kuoga, ambaye hujui kuoga, utaanza na sabuni ya kipande ambapo hiyo ndo treatment yenyewe sasa. Treatment yenyewe. Sawa eh? Ehe, ila kwa sababu leo tuna discuss kuhusu asubuhi, jitahidi uje darasani ujifunze jinsi ya kuoga asubuhi, jinsi ya kuoga usiku, vitu vya kutumia asubuhi ni tofauti na vitu utatumia jioni. Sisi tunaelewana? Mimi asubuhi ninaweza nikatumia shower gel au naweza nikatumia body cream ambayo inanukia asubuhi, kwa sababu natoka ninaenda mtaani, ninakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninaweza nikaoga vizuri enough nisitumie hata perfume, nikawa nanukia tu kwa sababu ya hizo body. Lakini mimi kwa sababu ngozi yangu ni sensitive, siwezi kutumia manukato, sabuni za kuogea za maji usiku zinazonukia, kwa sababu mimi tayari nina allergy, alafu niko very sensitive. Kwa hiyo kuna shower gel nitatumia mchana na kuna shower gel nitatumia usiku. Kuna body cream nitatumia mchana na kuna body cream nitatumia jioni. Sasa kwa nini wanasema unanuka? Wanasema unanuka kwa sababu matumizi na vifaa vya kuogea unavyotumia vya ngozi yako sio. Utajaribu kila, utanunua expensive mpaka expensive. Jua kwanza ngozi yako. Nunua vifaa vya ngozi yako. Sabuni ya kipande iwe ya ngozi yako. Sabuni ya maji iwe ni ya ngozi yako. Brush ya kuogea iwe ni ya ngozi yako. Na jinsi ya kuzisafisha hizo brush za kuogea ili zikae kwa muda wa kutosha. Brush za kuogea utakiwa utumie miezi 6, no. Unatumia mwezi huu, unaweka pembeni, unachukua brush nyingine, unaweka pembeni mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Wakati unaweka pembeni, unatakiwa ufanye sasa science scheme na ufuaji wa hizo brushes. Kuna namna nilifundisha jinsi ya kufua nguo hapa, na brush za kuogea ni hivyo hivyo. So kumtumia mwezi mmoja natupa. No, wewe sio tajiri kihivyo. Sisi tunaelewana? Ehe, weka, zioshe, zisafishe, ziloweke. Na jinsi ya kuloweka utakuja WhatsApp nikufundishe jinsi ya kuloweka hizi vifaa vya kuogea. Ni mwili wako. Sisi tunatumia brush hata 3 months then tunatupa. Mwezi wa kwanza unabadilisha, unaweka pembeni, unaenda kufanyia science scheme udobi, unarudi mwezi wa pili unatumia mpya, unaweka kwenye udobi, mwezi wa tatu unatumia mpya, unarudi kwenye udobi, mwezi wa nne unarudi kwenye ile mwezi wa kwanza unatumia. Ukimaliza mwezi wa nne ndio unaitupa, unaichoma. Sisi tunaelewana? Ehe, maisha haya. Namba yangu ya WhatsApp ni hii. Njoo ujifunze jinsi ya kuoga mamdogo, usianze kutukana unanuka, usianze kunyimwa hela. Sisi hela hata hatuombi. Ushasikia tunakwambia mimi sijawahi kuomba hela. Ndio kina sisi. Njoo usome, acha ubishi. Hizo hela unazopewa kidogo kidogo, invest kusoma, upate maarifa, upate ujuzi, upate knowledge, alafu uone kama hela zitakuja. Yaani ni aibu mwanamume kuja kukutwa na rangi tatu.
Akiona unazidi kumng'ang'ania, atakuchezea, atakutupa, atakuacha. Jipende, ndio maana inaitwa self care. Self care, jipende wewe kwanza ili mwingine aweze kukupenda zaidi. Subscribe, like, comment, share na kwa wengine, wakaribishe na wengine. Karibuni sana, darasa linaendelea WhatsApp, madarasa yako WhatsApp. Karibu sana, usichelewe.